Idi Mbaraka. Shehe wa mkoa, mimi nikushukuru sana kwa hotuba nzuri na niwashukuru sana waumini wote kwa moyo mwema na wa uadilifu kwa siku zote ambazo mmefunga kwa siku 30, mmejiombea lakini mmetuombea na kuliweka mikononi mwa Mungu taifa letu. Takbir. Lakini jambo la pili, sisi serikali tuko pamoja na nyie wakati wote, na nimemhakikishia shehe wa mkoa na mashehe wote kwamba sisi serikali hatubagui imani, ingawa mmoja mmoja, kila mmoja anakuwa na imani yake, lakini inapokuja swala la mwenzako kiimani, wote lazima tuheshimiane na tuadabiane. Takbir. Lakini vile vile uongozi ni kazi ngumu sana. Nilikuwa namsikiliza Shehe Bongo hapa anasema, jamani Waislamu msitoke, lakini wakawa bado wanatoka. Anapoanza kuongea shehe wa mkoa anasema jamani msikae, msisimame, lakini ndio kwanza wakawa wanasimama. Nikawa namnong'oneza shehe wa mkoa nikamwambia, basi hivyo ilivyo huku ndivyo ilivyo serikalini. Sasa nikamwambia, je, utatumia mabomu kuwarudisha pale mlangoni? Takbir. Sema haiwezekani. Ndugu zanguni, mimi niwapeni pole sana. Kuna karibu siku tatu siku nne kuna mgomo wa daladala na nanyi mmeuona, ambao pia mama zetu na baba zetu hata leo tumechelewa kuja katika baraza hili na kuja katika swala hii muhimu sana ya asubuhi. Naomba tu niendelee kuhakikishia kwamba hata sisi tulikuwa tunataka hata nyinyi mje mwe mashahidi kwamba tulivumilia. Tulikuwa hata ninyi tunataka mje mwe mashahidi kwamba tulivumilia. Lakini vile vile sio kwamba tukujua kwamba hapa kuna wenzetu wamefunga. Inawezekana mtu ungemgusa mgusa hapa katikati, ingelikuwa kwa kweli kuna ugumu kidogo. Lakini angalau sasa tunaweza tukawa huru kuanza kuzungumza kwa kila namna. Katika hili mimi niwapeni pole sana. Mgogoro wenyewe ni mdogo sana. Wapo watu wanaoweza kudhani mkuu wa mkoa hajali, mkuu wa mkoa amenyamaza kimya. Ni mgogoro tu kwamba bajaji zitoke barabarani zibaki daladala. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumzia ajira pia kwa vijana. Nikizitoa bajaji barabarani nitaweka kitu gani? Kinachotakiwa tuwe tunakaa tunazungumza Kiswahili kimoja, kwa sababu hizi daladala zilikuwepo na bajaji hazikuwepo. Leo bajaji sijatengeneza mkuu wa mkoa, wala bodaboda sijatengeneza mkuu wa mkoa, daladala sijanunua mkuu wa mkoa, wala bajaji sijanunua mkuu wa mkoa. Manake yupo aliyenunua. Sasa kama umenunua, ulifanya utafiti kwamba hicho kitu kitalipa, na kama ukufanya utafiti kwamba hicho kitu hakitalipa, basi usije tena kwangu kama vile mimi ndio niliyesababisha usipate faida. Takbir. Kwa hiyo mimi nawathibitishia ndugu zangu wanajamii, ndugu zangu Waislamu, kwamba hii migogoro huwa tunaanza kuitatua kwa mazungumzo, lakini mazungumzo yakiwa hayafiki mwisho, ndani yake kukiwa kuna kiburi, mjue kabisa kwamba sisi kama serikali hatutakubali Watanzania wa Mbeya waendelee kuumia. Takbir. Kwa sababu tumesema sisi wote tunajenga nyumba moja. Aliyenunua bajaji asidharaulike na anatafuta riziki. Aliyenunua bodaboda asidharaulike na anatafuta riziki. Aliyenunua daladala asidharaulike naye anatafuta riziki. Ni watu ambao wanampokea mtu anapozaliwa, lakini pia wanamsindikiza mtu anapofariki. Muuguzi ni mtu muhimu sana. Niliwauliza juzi kwamba hivi wewe muuguzi ungekuwa ndio dereva wa daladala, ungelikuwa ndio dereva wa bajaji, ungelikuwa ndio sijui nani, na ungegoma, hivi leo tungefanyaje ndugu zangu? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, mgomo sio afya katika nchi. Na inawezekana wengine hata wanaoendesha migomo leo tumeswali nao hapa. Sasa unaswali kitu gani huku umetesa watu wakatembea kwa miguu? Umeswali kitu gani huku unanyanyasa watu, mtu anashindwa kufika hospitali vizuri? Sasa faida iko wapi na hasara iko wapi? Kwa ndugu zangu Waislamu, nimesema uongozi ni mgumu, lakini si kila mahala uongozi ni mgumu. Kuna muda unatumia hekima, Lakini kuna muda hekima zinakuwa likizo ili kuruhusu nguvu itumike. Na hili ndugu zangu jamii, ndugu zangu Waislamu, naomba niwathibitishie kwamba huu mgomo huu ndani ya hizi siku mbili hizi utapata majawabu. Na lazima tupate majawabu kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Na wala msidhani kwamba sisi viongozi hatujali. Tunajali, na si kila kitu lazima tuende kwenye chombo cha habari. Tunazungumza chini kwa chini kwamba nendeni mkafikirie, tunazungumza chini kwa chini, nendeni mkafikirie, chini kwa chini, nendeni mkafikirie. Lakini ukishakuta kuna ugumu, sasa ufanyaje? Nilikuwa namwambia RPC hapa kwamba yale magari ya serikali yapo, lakini akasema sasa tukiwachaji hela watasema tulitaka wagome ili tuingize hela serikalini. Nikasema basi achana nayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi niwatakieni kila la heri na niendelee kuwapa pole, lakini mtuwie radhi, bado tuko imara na bado tuko macho kuhakikisha kwamba haya mambo yanashughulikiwa kwa njia mbalimbali, ili mradi wa Tanzania na hasa ndugu zetu wa Mbeya wasiumie hata kidogo. Takbir. Baada ya kusema haya, Shehe wa mkoa, mimi nikushukuru sana wewe na mashehe wengine wote, na pale ambapo mnadhani kuna jambo lolote ambalo sisi kama viongozi tunapaswa kuendelea kulifanya ili kuimarisha imani yetu ya Kiislamu, sisi tuko macho muda wote. Kila mmoja nimesema na imani yake hapa, lakini inapofika wakati sisi wote tunakuwa wamoja ili kuhakikisha kwamba udini hautawali katika kuleta maendeleo ya wanambeya na katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Tuendelee kumwombea heri Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kiimani ni Muislamu, lakini upendo wake na imani yake ni kulitumikia taifa kwa uadilifu na kwa upendo mkubwa. Kwa hiyo tuendelee kuamini Mungu aendelee kuweka mbali mashari katika taifa, ili mwisho wa siku basi Watanzania hawa waendelee kuwa bize na maendeleo na sio katika bize kutoa machozi katika taifa letu. Takbir. Asante sana.